Habari zenu, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. Nimekuja tena tuweze kubadilishana mawili matatu, tuweze kukumbushana kwa matokeo hasa ya kuhusu moto wa LA, Los Angeles, California. Je, mimi na wewe tumejifunza nini kutokana na huu moto wa Los Angeles? Mbali ya mimi na wewe, je, wale wahusika wa kule kule California wamepata neema hiyo ya kujifunza chochote kutokana na huo moto? Na katika huo huo moto, je, viongozi wa serikali wamejifunza jambo gani? Je, kuna mabadiliko yoyote watafanya kutokana na huu moto, si ndio? Mbali na hayo, je, katika baadhi ya hizi mijumba ya kifahari kuna uovu wowote umejulikana kutokana na habari hizi za moto? Sasa katika upande wa viongozi wa LA wameanza nini inasema nini, yani changamoto imeanza kutokea katikati yao wenyewe. Umeona, viongozi wanaweza kuulizana, sasa wewe katika department yako, kiongozi wa upande wa fire unasema, mimi bwana, hatukuwa na maji ya kutosha. Kwa hiyo sasa nyinyi muulizeni meya wenu wa city bajeti, labda wanaanza yani mambo ya kutafunana sasa. Unaona, mnaona sisi hamkutupa bajeti enough katika upande wa fire department, mnaona tungeweza kukabili zaidi, labda tungeweza kidogo kusave. Yani hayo ni mazungumzo after the fact. Probably kutokana na huo moto ulivyokuwa, labda wasingeweza ku rescue kiasi hicho, lakini wangeweza ku make extra effort. Unajua sometimes unapokuwa umefanya jambo na unavyoji-evaluate baada ya tukio, unasema nafikiri ningekuwa nimejiandaa vizuri, ningefanya kazi njema zaidi. Ndivyo saizi wanavyojitazama, si ndio? Kuna lawama katikati yao, kuna kupeana lawama. Unfortunately, nchi ya huku, upande wa huku vile vile kuna mambo ya rangi mbili. Kwa hiyo tayari hapo makundi yameshatokea kati ya weusi na weupe. Unaona viongozi wanasema, oh, huyo kiongozi wenu basi, kama kiongozi alikuwa ni mweusi, basi lawama zitakuja kutoka katika the other color. It's very unfortunately, lakini is the reality. Kwa hiyo katika viongozi wenyewe ninaamini mabadiliko yatatokea within viongozi. Umeona kuna uzembe mwingine umefanyika, sio kwamba labda wangesave mengi, wangeweza kusave majumba mengi makubwa, hapana. Lakini kikubwa, bahati mbaya, kama hukuwajibika ulivyotakiwa kuwajibika katika position uliopewa ya kutumikia wananchi, ya kumake sure kwamba umejiandaa kwamba firefighter, yani special kama nchi ya California, nchi, I mean, kule I mean state ya California, mara nyingi mambo ya kuwa na moto ni kitu cha kawaida kwao, yani ni matukio ya kawaida ya kuwa na moto unalipuka huko katika milima mbalimbali, sehemu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo unategemea mambo firefighters, viongozi wote, department zote zinazohusika ziwe na bidhaa kamili wakati wowote ule na wala isipungukiwe. Na kuhusu bajeti na wale viongozi wanaoruhusu bajeti, utaamini kwamba the priority basi hawa upande wa askari polisi, upande wa firefighters, bajeti yao isiwe ya kubania bania na kuwezesha kusababisha kwamba washinde kufanikisha vitu vingine kutokana na bajeti. Umenielewa? Kwa hiyo vile vile huu moto utawafanya wao viongozi wajitazame vizuri, wajisharpen. Katika kujisharpen vile vile waangalie pesa zao nyingi zimetumika kwenda wapi, kiasi kwamba waibanie bajeti ya sehemu ambazo ni nyeti. Umeona, nilisikia the situation hiyo kwamba kuna somehow the firefighters walikuwa wamepungukiwa na maji katika. Sasa ni kitu kama hicho unajiuliza, okay, alafu at the same time probably kuna wafanyakazi within yao katika serikali mnawalipa a lot of money The contracts wise, sina tatizo lolote la mtu kulipwa, lakini basi zile sehemu nyeti naye ni muhimu ziweze kukamilisha. Siko hapa kwa ajili ya kuwa put down viongozi, amini kusema kuanza kuwachambua kwa ubaya, hapana. Tunakuwa tu huwa tunajifunza tunavyo discuss, na mimi siku zote huwa naamini hata kama ni mimi nikimaliza kufanya jambo, mara nyingi huwa nakuwa nafanya matukio yangu, niko tayari kusikiliza zile makasoro yanayojenga, yani umeona, yani kwamba nasema okay, napokea the review, lakini zile ziwe za ujenzi zinazojenga. Umeona kwamba this is what you've done but I think you could do better katika area hii, you could do better. Mtu anakuambia kwamba mapungufu ni haya na anakurecommend as well vile vile. Umeona, katika upande wa wananchi waliopoteza labda mabangalo, nikizungumzia labda wale waliokuwa wameneemeka katika maisha, yani kwamba waliowahi maisha, ma celebrity au ni matajiri tu ambao wanaishi maisha ya kifahari kwa sababu they earn it. Ni kwamba hamna tatizo lolote kuishi katika mabangalo, kuishi maisha ya kifahari, hakuna tatizo lolote. Naomba msinielewe vibaya, lakini wamejifunza nini katika hilo? Mimi katika mtazamo wangu, kuna wale ambao watakuwa wamejifunza, kuna wale ambao kwamba wameelewa, is like a ringing bell, kwamba wameelewa haya maisha tunayoishi yanaweza kubadilika, sio tu kwamba suala la kifo. Kifo kinajulikana, kila mtu lazima ataonja nini? Umauti, maandiko yanasema hivyo. That's not the only thing, kwamba hata yale material ulionayo ambayo labda umejenga almost all your lifetime, hata hayo unaweza kuyapoteza in a minute, na to make it worse, utayapoteza na bado utaendelea kuishi. Umeniona? Kwa hiyo mimi ninachojifunza hapa, napenda tu tujikumbushie kwamba tunapoishi lazima tuendelee kumwogopa Mungu. Kitu cha kwanza, unapomwogopa Mungu ina maana wewe unaishi maisha pamoja na raha zote na starehe zote unazokuwa nazo. Usimkufuru Mungu. Kwa maana hiyo basi, kwa wale ambao walikuwa na sikio lililowekewa inta na wameshaziba macho, wameona kwamba they got it, hopefully hili tukio litawafanya wengine wengi waweze kujievaluate their lifestyle, waweze kujua kwamba haya maisha tunapita, na kwamba not only kwamba tunapita, unaweza kuwepo hapa hapa duniani na mabillions yako ulionayo na starehe ulionayo, mambo yaka flip in one day, si ndio? Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwenu na kwangu mwenyewe kujikumbushia kwamba maisha tunayoishi tuishi kwa kumwogopa Mungu, tuishi tujue kwamba kuna Mungu anayeishi. Sasa kama wewe umeipata neema hiyo, basi na Mungu azidi kukusaidia uzidi kuishi katika namna hiyo, si ndio? Unfortunately, nasema unfortunately kwa sababu nimeona wengine baada ya matokeo haya ya moto, yaani ndio hao sasa, ndio unajua kuna wale ambao sikio lao limeshaziba kabisa, yaani kabisa kabisa wameshaji sacrifice wao kuwa watu wa Jehanam. Kwa maana hiyo basi, wengine pamoja na matokeo ya moto yamewafanya wao sasa ndio waongeze sauti ya kumkashifu Mungu. Yani it's unfortunately. Kwa hiyo watu ambao wamefikia level hiyo, unachoomba tu ni kwamba labda wapate neema, lakini wao wameshajihesabu kwamba wao ni watu wa giza, yani hata wao hawajielewi kwamba wanaelekea gizani, lakini maisha wanaoishi. Na baada nilikuwa nasikiliza clip baada ya matokeo ya moto, watu wameenda sehemu ya starehe, ni sehemu ya starehe, lakini the entertainer, mtu anaye entertain yuko pale ana joke kuhusu Mungu, anamkashifu Mungu. Nikasema oh my God. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na wewe ambao probably tuko mbali na huu moto, tuko mbali na matokeo, Hata hivyo, mimi na wewe bado tunakumbushiwa kutokana, kwa sababu unajua vita vinakuja kila mtu na level yake, si ndio? Hao wenzetu labda wamekuwa mabilionea for a long time, most of their life, si ndio? Vita vyao vinakuwa ni tofauti na mimi na wewe probably, lakini it does not matter the level ya vita tulivyo navyo. Cha muhimu hapa, mimi na wewe tukumbushane kwamba lazima tuishi tukimwogopa Mungu. Lazima tuishi kwamba tujue hatuwezi kuwa na haya material thing every day, na kwamba maisha yangu mimi na wewe haya guarantee. Kwa hiyo ndugu yangu, tusijisahau. Wewe uwe una make it, wewe uwe milionea, uwe bilionea, uwe whatever, yani unaona kwamba uko on the top, it really does not matter. The key kikubwa kabisa mimi nilichojifunza hapa, tuendelee kumwogopa Mungu, tuishi maisha ya humble, unaona, maisha ya kuthamini watu. Na kingine kikubwa kabisa ndugu yangu, basi jifunze kusaidia wanao nini, wenye uhitaji. Fanya jambo ambalo litaacha value kwa mtu mwingine. Umeona, fanya jambo ambalo mtu mwingine atashukuru kwa nini unaishi. It doesn't matter level gani upo, level yoyote ile, ninaamini kila mtu anaweza kufanya jambo jema la kumsaidia mtu mwingine, not necessary kutoa hela. Hata ile attitude yako, yani kwamba hata ile jinsi unavyoongea na watu, jinsi unavyosalimiana ukiwa uko makazini, ukiwa kwenye biashara zako, ukiwa around watu wanaokuzunguka, tenda wema. Vile vile ombea viongozi wako, ombea familia mbalimbali. Basi guess what? Ninawapenda, ninawatakia siku njema. Ana hapa kutokea AJS TV USA. Have a blessed one. Bye for now.